Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Sana TV, ni mimi Dr. Omary Mwangaza. Tunaendelea na kipindi chetu cha afya ambacho kimelenga, kwanza tumeanza na shinikizo la damu, na leo tunaendelea kufundishana, kukumbushana katika baadhi ya mambo yanayohusiana na shinikizo la damu. Nikiendelea tena kusisitiza ya kwamba hili ni tatizo la kidunia na tulishaanza na tulishia pale ambapo tulizungumzia swala zima la vyakula ambavyo tunaweza kuvizingatia, sharti zinazoweza kuzingatiwa katika vyakula ili viweze kuwa ni sababu ya kutuepusha na kupata shinikizo la damu. Lakini vile vile ni vizuri watu kukumbuka kwamba tuligusia kuhusu upimaji wa presha katika majumba mwetu au popote utakapoenda kupimwa, kwa sababu ni jambo moja la muhimu sana linahitajika kila mmoja katika sisi kufahamu namba yake. Kila mmoja katika jamii kufahamu namba yake ya presha. Hili ni jambo moja kubwa sana la muhimu. Kwa nini? Kwa sababu dalili ya ukiwa na dalili hazihisiki, una shinikizo la damu, una pressure inaendelea kukusumbua, lakini huhisi chochote. Ndiposa World Health Organization au Shirika la Afya Duniani ulimwenguni likasema shinikizo la damu it's a silent killer disease, linakuwa kimya kimya. Hivyo basi kila mmoja katika sisi ajue namba yake, know your number. Tukumbuke mwaka huu tarehe 29 mwezi ujao wa 9 ni siku ya kuadhimisha siku ya moyo duniani. Kwa kuwa shinikizo la damu linaathiri moyo na kwa kuwa tayari tunaangalia mchakato wa kuweza kuadhimisha siku hiyo, sisi kama Kinondoni tutaangalia namna gani tutawapanga watu tuweze kuwapima, kuwashauri, kuwapa afya, elimu ya afya na hata kuwatibu katika siku kama hiyo, ili tuwe ni sababu ya kuonyesha kuwa tuko kwa ajili ya kusaidia, ya kutoa msaada katika jamii. Tukumbuke vile vile kwamba kuna package ambayo imewekwa na Shirika la Afya Duniani. Package hii imebeba neno heart, neno moyo, ambalo lina maana ambayo katika hii package inatakiwa iwe inafuatwa katika kila nchi. Package hii, kwa kuwa sisi tunafuata mtiririko wa kipindi hiki, tulianza na pale package inasema healthy lifestyle counseling. Healthy lifestyle counseling. Tuko katika health lifestyle counseling katika swala zima la shinikizo la damu kwenye based katika swala zima la vyakula. Kwa kuwa dalili hazionekani na zitakapoonekana, bimana huenda umefikia katika shinikizo la damu liko juu sana au pressure iko juu sana. Lakini kwa wengine anakuwa na kama kichwa kinamuuma, anahisi kama kuchoka, kulegea, kizunguzungu, masikio yanaweza kuwa yanatoa sauti sana, kifua kinamuuma mwingine, unakuta mwingine anatoa damu puani. Haya, hizi zinakuwa ni dalili zinamfuata mtu mara kwa mara. Lakini ukija kumpima pressure mtu kama huyu, bimaana pressure imekuwa kiwango kikubwa sana. Hivyo tunapenda kila mwananchi ajitahidi afahamu pressure yake kabla hajafikia sehemu kama hiyo. Katika hizi package ya pili ni package ya namna gani protocol zinaweza kufanywa za matibabu katika sehemu ambayo inapatikana, matibabu yanapatikana mahali ambapo evidence based treatment protocol.
Evidence based treatment protocol, bi maana mnatibu kulingana na evidence kwamba leo nimeona mgonjwa huyu ana kiasi hiki cha pressure, nimemtibu kwa dawa hii na imetokea hivi na hivi, hivi na hivi. Hivi ni vitu ambavyo vipo vinahitajika kuapply. Lakini kuna vile vile uwepo wa dawa katika sehemu husika, presence of essential medicine, upatikanaji wa dawa uwepo. Lakini vile teamwork katika kushughulikia haya mambo ambayo yanasaidia kufuata hizi system kufikia malengo. Ndugu zanguni, katika vyakula tulivyoanza tukasema kwamba lazima tufuate kanuni mbili kwanza. Kanuni mbili hizi, kwanza, chakula ulichokipata unataka kula kwanza ni cha haki au cha halali, alafu pili, chakula hiko ni kisafi au ni salama. Bimaana katika usalama, kiwango cha mafuta, kiwango cha sukari, kiwango cha chumvi, kiwango cha hivi vitu vitatu, chumvi, mafuta, sukari, viwe katika kiwango ambacho mwili unahitaji na hakizidi. Kadhalika, ukiwa umeweza hivyo, kwa kuwa chakula ni halali, alafu kaja katika kiasi utakachokula kinaendana na mahitaji ya mwili wako, basi utakuwa unafikia malengo ambayo yanasaidia. Hii tunapenda kusema kuwa ni healthy lifestyle counseling katika jamii. Tuweze kucancel jamii ili tufikie malengo ya kuondoa hili janga katika jamii. Kwa sababu tushatoa mifano ya watu kufa kwa ghafla kwa tatizo hili katika jamii. Hivyo basi, ikiwa tutaweza kupima pressure ni majumbani kama tulivyosema, narudia vitu vingine, kuwa lazima ufuate sharti za upimaji, zile sharti uzizingatie, uijue pressure yako, uifanyie kazi na uimaintain. Ikiwa sio juu ya kawaida, uimaintain. Kadhalika jana tulimesha tuliziweza kuzielezea zile namba ambazo zinahitajika. Baadaye huko tutaelezea kwa namba hii itatakiwa ufanye kitu gani. Kwa hiyo katika vyakula hivi, pamoja na uhalali wa chakula, pamoja na uwingi ule tunasema kwamba uhalali wa chakula, then usafi au usalama wa chakula katika kiwango chako na vile vile kiwango, lakini vile vile kuna kitu tunakiita fasting. Fasting ni neno ambalo linamaanisha kufunga au kujizuia kula kwa muda fulani katika swala zima la kutaka mwili utumie kilichoko huko hadi mahitaji yazidi kiwango cha kuhitajika, ndiposa ule, lakini kiasi. Huku tunaita kufunga. Kufunga kwa kufuata kufunga kama ibada au kufunga kama mazoezi, sehemu ya wewe katika kukujenga kiafya. Though funga zote zinalenga matokeo mazuri kwa mwanadamu, matokeo mazuri katika kudra za Mwenyezi Mungu, katika kurehemewa au kupewa thawabu na Mwenyezi Mungu, matokeo mazuri katika afya yako binafsi wewe mwenyewe. Kwa hiyo kabla hujala hicho cha halali, kabla hujala hicho cha kiasi kulingana na cha usalama na ubora wa hicho chakula, na kabla hicho kiwango hujakila, vile vile kwanza ujiulize, umepata muda fulani wa njaa ambao hukutia kitu kwa kulazimisha mwili ili uweze kuanza kula hivyo. Tukianza hivi, tukienda mwendo huu, utakuta matokeo yanakuwa ni mazuri. Ndugu zangu, matokeo ya kufunga ni kupelekea mwili kuanza kujila wenyewe, mwili kutumia kile ambacho kipo katika kutengeneza energy ambayo inahitajika mwilini. Tukumbuke viungo vinahitaji kulishwa, vinahitaji sukari, vinahitaji nini. Tukiupa mwili nafasi ya matumizi, utakuta utaanza ku break down, kuvunja kiwango cha mafuta ambacho kipo ili kiwe compensated, kitengeneze energy ili uweze kuendelea kusurvive. Hii inakupelekea unapunguza. Lakini tukumbuke Kipindi hicho cha kufunga kinakupelekea vile vile kinga ya mwili kuimarishwa, kwa sababu vile ambavyo vinaweza kudhoofisha hata kinga ya mwili vinakuwa swept away, vinapunguzwa. Kwa sababu mathalan kama hiyo sukari ikiwa ni nyingi, inahitajika kupungua kwa kiwango cha kupelekea mwili kufunga, ikapungua, basi itakupelekea we mwenyewe ukawa katika nafasi ambayo ni nzuri, ambayo ingekuriski ile accumulation kukuletea kinga ya mwili kuharibika. Kwa hiyo ukitumia kanuni ya funga alafu ulaji wa kanuni ya uhalali, alafu wa uhalali wa upatikanaji wa hicho unachokula, alafu kanuni ya ubora wa hicho unachokula, alafu kanuni ya uwingi kiasi cha hicho unachokula, then utakuta matokeo ya safari hiyo ya kanuni hizo then yanakuwa matokeo mazuri sana ambao kila mmoja katika sisi atafurahia afya yake. Kwa sababu hutakuwa unatibu shinikizo la damu tu au pressure tu, bali utakuwa unatibu hata utaimarisha kinga na maradhi mengine mengi ambayo yangekuandama katika mwili. Hata stress za mwili zote zinakuwa, unakuwa subsides, unakuwa vizuri kabisa. Kwa ndugu zangu katika imani na ndugu wote watazamaji na wasikilizaji wa Sana TV, tunahitajika sana kuzingatia hizi kanuni, kwa sababu nikikwambia usile chumvi, nikikwambia usile sukari, nikikwambia usile mafuta, wewe ni usile usile usile, wakati hata hayo mafuta yana umuhimu wake katika mwili wako, hata hiyo sukari ina umuhimu wake katika mwili wako, hata hiyo chumvi ina umuhimu wake katika mwili wako. Isipokuwa sasa, pamoja na umuhimu wa hivyo vitu, kukuambia usiache inakuwa ni neno gumu sana, kwa sababu sifahamu ni kiasi gani ambacho kinahitajika katika wakati gani. Kwa hiyo ni vizuri kukuelezea vitu ambavyo vitapelekea mahitaji ya hivyo vitu vihitajike mwilini, ili kwa kuwa vile ambavyo vilivyoko kwa ziada vimetumika katika kiwango cha ziada. Hii inapelekea kweli kwamba tunalenga mahitaji ya sehemu kuwa ya sawasawa na hatimaye kuleta matokeo sahihi. Kwa hiyo tufuate hizi protocol, tusikimbilie tu kwenda katika kula. Naam. Kwa ndugu zangu katika imani, tukifuata hizi protocol utakuta hata tutapunguza gharama ambazo zinatupelekea katika stress ya maisha. Kwa sababu stress ni jambo ambalo linapelekea watu wengi kuumia katika system nzima ya kuendesha maisha yao. Lakini tukifuata protocol utakuta hata stress hazipo. Tuweze kujijengea nafasi ya kufuata na kuzingatia haya ambayo nimeyaweka bayana. Kwa jamii inahitaji kufikiwa, jamii inahitaji kuelimishwa, jamii inahitaji kutolewa katika hali ya ujinga, kupelekwa katika hali ya ufahamu wa mambo, kwa sababu nalenga katika watu wasifikirie kwenda hospitali, wasifikirie kwenda kwenye madawa, cut cross, kwamba watu kwanza wafikirie kwamba jambo hili linawezekana kujizuia, lisikupelekee kwenda kutumia dawa, lisipelekee kwenda hospitali, uwe katika shughuli za kuweza kuhuisha uchumi wako na uchumi wa nchi. Tukumbuke sentensi yetu ya kwamba tule chakula au vyakula kama dawa ili tusije kula dawa kama vyakula. Watazamaji, tuzingatie vipindi hivi kuvifuata katika chaneli yetu hii nzuri, TV yetu ya Sana TV, ambayo iko imara katika kuleta faida katika jamii. Kwa kusema hayo, nisikuchosheni. Wa hadha salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.